Maisha kila baadhi ya wakati yanabadilika, kwa sababu sasa hivi kipindi hichi biashara zimekuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu biashara zote zinakuwa zinapanda zinashuka, lakini zikipanda zinashuka kidogo kuliko zinavyopanda. Kwa maana hiyo gharama bado ziko pale pale. Sasa kusema kweli, bado maisha hayajatulia.
Vyakula viko juu. Kwa hiyo kama kuna uwezekano tupunguzie bei ya vyakula. Unashindwa kufanya mahitaji sababu utakuwa una watoto, utaka kupika chakula hakisimami kilo 2, kilo 3. Kilo 3 shilingi 6,000. Hujajua kitoweo kiko wapi? Sababu si watu wala chini, mbio zetu zote tunakimbilia jikoni tu. Hatuna uwezo wa kusomesha watoto maskuli makubwa, hatuna uwezo ya chochote ya kujenga, uwezo wetu upo kwenye kula tu. Kwa hiyo tupunguzie vyakula bei.
Kwa sababu kama unavyoona biashara zenyewe zime tafrani tafrani kwa kutokana na hali ya nchi ilivyo ya majenzi yanayoendelea. Sasa inakuwa kidogo ule mzunguko, na sisi tunategemea biashara zetu mjini hapa. Sasa mzunguko kidogo umekimbia kwa sababu kila mtu kakimbilia pembeni ya mji. Sasa hatujui Ramadhani itakuwaje.
Kwa sababu mwezi wa Ramadhani watu wengi wanakuwa wanajipanga na kuweka akiba ya mwezi wa Ramadhani, na kwa sababu chakula cha tende kinapendwa sana hapa petu, basi watu walio wengi wanaweza kutenga kama kiasi hichi na kuja kutumia Ramadhani. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuongezeka ununuaji wa tende.
Hali itazidi kuwa ngumu kwa sababu saizi hali ni hivyo, na mwezi mtukufu wa Ramadhani kama mnavyojua binadamu pengine wameuziwa mhogo hivi huko huko atakuja kuuza bei nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo hali itakuwa ngumu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.